E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video moja hivi ambayo nadhani ni moja kati ya matukio ambayo yalitokea siku ya jana na mimi niliweza kukuletea pia haya matukio, lakini hapa naona watu bwana wameweza kulivalia njuga kweli kweli. Hili swala ni ka NJ kalikuwa kakicheza na hapa namuona Jaydan mtoto wa Rayvanny, lakini pia Diamond Platnumz naye pia alikuwepo pale, walikuwa wakicheza mapiano au sio? Walikuwa wakicheza mapiano na nini. So Nasibu bwana yeye kwa bahati mbaya ile suruali yake ikawa inalegea fulani hivi, so mama yake alikuwa amekaa, alikuwa na Faima, akachomoka kweli kweli kuja kumpandisha baada ya kuona suruali kama inataka kumwanguka mtoto. Sasa watu bwana wameanza kumdisi pia Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha inakuwaje anamvalisha mtoto nguo, wanatoka out, mtoto anashindwa kuvaa hata nguo za ndani jamani. Mtoto ameshindwa kuvaa nguo za ndani, mtoto amevaa tu suruali peke yake, suruali imejaribu tu kulegea kidogo, basi mtoto amebaki uchi. Watu wameweza kumvaa kweli kweli mwanadada Tanasha Donna Oketch, na kama huyu hapa anasema kwamba angalia jamani, shogangu amekimbia, utasema mtoto amedondokea maji ya moto. Yakaja akasema baba mihela yote hiyo akashindwa hata kumnunulia boxer mtoto. Yakaja akasema jamani, ni kama kwamba ni kama ililo ili, ni kwamba ni kama ililoa alivyokuwa anaogelea, alafu akuwa amebeba nyingine ya ndani. Yakaja akasema kwamba hayo umemsemea wewe, nauliza boxer iko wapi ya mtoto, maana makalio yote yako nje. Ina maana kama boxer pia wamesahau. Nina wasiwasi kabisa hawa wazazi hata hawajavaa nguo za ndani pia wao. Mondi hana boxer wala Tanasha Donna Oketch hana chupi. Jamani, haya mambo ni mazito. So huyu hapa anasema kwamba kama amesahau boxer mtoto, manake huyu hapa anasema hata yeye pia ana wasiwasi nao kwamba inawezekana Diamond Platnumz hana boxer, Tanasha hana chupi. Huyu akaja akasema kwamba na wewe hayo umewasemea kwa sababu kwamba huyu naye kaja na basi la saa ngapi jamani? Yeye kaja akasema kaja na basi la usiku wa manane. Kwa sababu kwamba baba yuko busy anageuza geuza macho tu. Yeye akaja akasema hebu acha ukorofi wewe. Kwa sababu kwamba wabongo mna shida jamani, mnaongelea hata mtoto mdogo, shame on you. Anasema kwamba hamna kazi ya kufanya nini? Yeye akaja akasema wewe koma, ni basi tu, siye wote, asituchanganye na pia makosa anayo mama yake. Anyway, kwa nini asimvishe nguo ya ndani? Yeye akaja akasema mko ambea sana jamani, tuonesheni watoto wenu. Najua wanakaa vibuyu kama kwamba najua wanakaa kama vibuyu vya maji. Akaja akasema hata mimi ningeshangaa vipi anatoka bila nguo ya ndani. Kwa sababu kwamba kaa angalieni vizuri jamani, amevaa boxer, amevaa boxer bwana, shida ni rangi ya boxer ndo tatizo. Anasema haiwezekani wasimvalishe boxer. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba hajavaa, angalia vizuri. Huyu akaja akasema jamani, shida ni rangi ya boxer. Kwa sababu kwamba acha uongo bwana, hajavaa. Kwa sababu kwamba au macho yangu hayaoni, ngoja tena niangalie vizuri maana nililewa. Kwa sababu kwamba birthday party mtoto anaenda bila kuvaa nguo ya ndani, mtoto atajiri kabisa dunia simama mimi nishuke. Akaja akasema kwamba alitoka kuogelea jamani, imeloa amevulishwa. Akaja akasema kweli kabisa mambo ya swimming pool. Akaja akasema Tanasha ni pisi nzito hatari. Akaja akasema kwamba mbona hajavalishwa boxer mtoto jamani? Kwa sababu kwamba hapana jamani. Suruali ilikuwa inavuka alafu ni kama hajavaa kitu ndani. Akaja akasema hata boxer ya peni hamna. Akaja akasema jamani, mtoto suruali ilikuwa ya mwanguka du, komenti nyingi kweli kweli. Kwa sababu kwamba hujaelewa wewe, huyo mtoto hakuvaa nguo ya ndani, alafu suruali yake ilikuwa inashuka, ndio maana akaamua kwenda Tanasha kumpandisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, ana boxer mtoto wa, hana boxer mtoto wa bosi. Hii imekaaje jamani? Kwa hiyo mtoto wa bosi kukosa boxer ni shida pia eh? Kazi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, hajavaa boxer. Huyu akaja akasema kwa hiyo hawajamvalisha nguo ya ndani. Why? Matanasha hajuagi kupendeza, yani hana heka heka.
Wenzake wanaheka heka, yeye kasubaa. Kwa sababu kwamba sema yeye ni simple, anasema kwamba she always simple and beautiful. Kwa sababu kwamba lakini ndo mzuri bara kati ya mademu wote wa Diamond Platnumz, alafu raha ya bwana akupende yeye, si unaona Chibu anavyomzimia. Yakaja akasema Tanasha akimuona Quavo tu akitumbua haya bwana. Yakaja akasema Mondi hairstyle imempendeza na Tanasha Donna Oketch is so sexy. Kwa sababu kwamba wengine watalia usiku usiku wa manane. Kwa sababu kwamba Mondi angemuoa tu Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba we zombe we. Sikutaji Tanasha Donna Oketch ndo sijamuelewa mturuki wake kwa mbele kama aliharibu sebure. Yakaja akasema hebu tuache na vitumbua vyetu bwana. Anasema kwamba mie nikiwa mmoja wao nina maumbile kama ya Tanasha. Kwa sababu kwamba check hiyo piece I say imenyoka hatari. Kwa sababu kwamba rudiane tu mji uchangamke. So huyu hapa anasema Tanasha kwa mbele maumbile yako yakoje, Mturuki ajaribu. Okay. Yakaja akasema rudiane tu mji uchangamke. Kwa sababu kwamba kwani Diamond Platnumz kulikuwa kuna ulazima gani wa kwenda Pemba na wakati hata Mombasa ni pwani. Yakaja akasema tena mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba lazima leo kiporo kipashwe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yule mpika chapati vipi sasa? Kwa sababu kwamba Zuhura anasubiri Simba amalizane na hiyo birthday aje ampe chapati. Kwa sababu kwamba ndo maana Zuchu kauchubua hakuposti chochote. Kumbe mama mjengo yupo home. Kauchubua ndo nini au oh, okay. Yakaja akasema kwamba kumbe yule mwamba bado anakula na kwenye Donatera. Yakaja akasema kwamba mashallah, na wakavaa sare sare. Kwa sababu kwamba kumekucha, ila Zuchu mwali wangu da. Anasema kazidiwa kila kitu aisee na Tanasha Donna Oketch.